Unavyojua nimekujuza kwamba leo tuko zetu Vingunguti na mwanetu Yasa na wanaye, lakini pia hapo tutakuja kujua tu kwamba tunavyoambiwa kwamba weekend imeanza jana na kila siku ni weekend mpaka asubuhi tu, au vipi? Inakuwaje hapo mwanangu?
Ya kabisa shwari ndugu yangu.
Sasa Tanzania wanasikiaga tu Yasa hapa, nataka wamjue Yasa ndio yuko wapi sasa hapa.
Ndio. Da, Yasa ndo mimi bwana. Yasa producer. Majina yangu kamili naitwa Yasini Selemani. Jina langu la producer ndo hilo. Nafanya muziki wa singeli na miziki mingine pia. Ila singeli ndo sana ni muziki ambao nimebezi.
Sawa, wana Singeli ndo sana. Muziki mingine hivi ambayo umewahi kuifanya wewe?
Hip hop, Bongo Flava.
Hip hop. Kwenye hip hop
Yes.
hip hop kwenye hip hop msanii gani ambaye umewahi kufanya naye?
Wasanii ni hawa underground, sio kufanya na msanii mkubwa.
Au vipi eh? Inabidi tujipate tu kidogo tupate mashavu kwa mbeleni.
Ya kabisa, labda
Wasikilize sound nyingi waone ah bwana Yasa ana kitu.
ndio.
Sawa. Kwenye muziki wa Singeli wengi umefanya nao wakubwa wakubwa hapa. Wewe unahisi yupi ambaye ulivyofanya naye njia ikafunguka sema yes, Yasa hapa nimesogea kuna sehemu ila kujipata bado.
Ndio. Ndio.
Yupi ambaye ulifanya naye?
Ni wengi, siwezi kusema mmoja, ila ni wengi ambao wamechangia kupush brand yangu. Mfano kama kuna Budazoni, nishawahi kufanya naye kazi na zikaenda.
Na kwenye album tumesikia sana midundo mle.
Kwenye album, ndio kuna JUCMC ya nishawahi kufanya naye na nyimbo zikaenda.
Ndio.
Na kuna msanii wa sasa hivi Jeti naye ana hiti zake hapa, sema mzee wa hisia, sema bado hazijaachiwa ila zipo.
Jeti MC. Mzee wa hisia. Au vipi eh? Zipo au vipi?
Ya soni zinakuja.
Sawa, bana, hii hapa tulikuwa tuna lash tu kidogo, lakini ni time ya mchape na tuko hapa kwa ajili ya kuchapa, tunataka kupoteza muda. Toka tuanzie huko huko mwanangu, mtafute mwanao yoyote mpe mic kuchape swali. Huko huko.
Ndio.
Yoyote yule. Mbona unaona tilitili tena eh?
Sasa naangalia hapa ambaye anaweza akanichapa swali zuri.
Unaangalia sura? Mienzi hapo.
Twende hapo mdogo wangu, naanza na mdogo wangu hapa.
Inakuwa vipi hapo?
Fresh.
Kama nani unaondoka wewe?
Mnaendaga Form 7 MC.
Form 7 MC.
Yeah.
Kwa nini Form 7 mzee?
Kwa ajili uwezo wangu wa mziki yani zaidi ya vidato vyote ndio maana nikajiita Form 7.
Vidato vyote umemaliza. Nakubali mwanangu.
Ipo hivyo.
Sawa, chapa swali hapo MC.
Linaruhusu nini yani?
Yoyote lile unataka kulimchapa wewe ndugu yako hapa.
Mtihani.
Mtihani vipi sasa MC huyo? Basi sawa, basi tia bakola hapo kama una swali.
Mtie bakola au vipi? Tumetafuta, tumezipata. Siku ya leo ya ni mwendo kula bata, mchuzi wa ngisi, nyama ya papa, kusanya mapato halafu naleta hapa. Tumia zote mpaka ziishe, na zikiisha kavipi tuselebuke, ila mkilewa msianzishe noma, wenyewe mnaona kuna wengi maifoma, wamejichanganya nao acheza goma, chula kashoboka, kanywa bia zako, na ijionge usiondoke peke yako, simwandafie kwani so mama yako, wakati anakunywa riski yala, kwenye kulipia vipi yaonekana.
Mge mwanao hapo huyo. Mge mwanao kipaza huyo. Chukua kipaza, inakuwaje hapo mwanangu?
Kama kawa, kama Shila.
Kama nani tunaondoka sisi? Kama Shia. Sawa mwanangu.
Naenda kama Shila. Naenda kama Shila.
Shila au vipi eh? Sawa Shila, lakini sio yule mshila mieyushe yule au vipi?
Ah, hapana, mimi naenda kama Shila kivyangu.
Sawa. Oh, Shila mwanao mwingine huyu huku nyinyi hapa mapacha mshajikuta. Mwanangu mchape swali producer hapa.
Ah, mimi swali langu ni yani ni kama yani kwa sasa hivi yani maendeleo yake ni kwenye fikra yake na ujuzi wake anavyoendelea hivyo mpaka sasa hivi amejipanga kufikia yani kwenye kipengele gani yani
Au vipi eh?
yani uwezo wake mwenyewe anajionaje mpaka sasa maendeleo yake ya muziki.
Uwezo wake na maendeleo yake pia ya mziki au vipi? Nakubali mwanangu.
Yeah.
Mge kipaza hapo producer.
Maendeleo yangu nashukuru Mungu mazuri, lakini malengo yangu mimi makubwa yani na ndoto za kufanya vitu vikubwa sana. Yani naweza kusema kama anavyofanya Stukizi Zombie yani. Kwenye singeli ndo bado sijampata, lakini nina ndoto za kufanya vitu kama yeye yani.
Bado hatujampata, kuna yule unataka ukae wewe sasa huko. Watu wamepepelea moto sana Good Master ujue juzi kati hapa.
Ndio Good yupo vizuri kwa sababu kafanya nyimbo afu imeenda mjini.
Au vipi eh?
Ya, afu
Ile nafasi mfano ungeipata wewe pia ingekuwaje?
ingekuwa vizuri sana kwangu, yani ingekuwa ni kitu kikubwa sana. Yani ni kitu ambacho kila mtu anatamani, yani sio mimi tu. Kwa producer yoyote yani, kwa msanii mkubwa kama yule kufanya naye kazi kwake ni kitu kikubwa sana ambacho kitamfikisha popote yani.
Okay, poa, tuendelee kwa mwanetu pale Shira. Amesema kwamba wewe anataka kujua maendeleo yako ya muziki, ndio kama hivyo unatuambia kwamba unataka kuwa kama Estukizi. Je, hapo ulipofika sasa hivi unajionaje?
Nilipofika mimi naona naelekea pazuri, kwa sababu kuna vitu vinaendelea kufanyika vikubwa. Kwa hiyo naviona mimi naendelea vizuri yani, naelekea pazuri.
Au vipi eh? Sawa, ngoja tulete huku mwanangu.
Ndio.
Inakuwaje hapo mwanangu?
Kama
Sana eh? Kama nani tunaondoka Tanzania yetu wako kule sasa eh.
Nakwenda kama MC Chete.
MC Chete. Au vipi? Sasa MC, kabla kuchapa swali, tia mistari kama 10 hapa kwanza.
We Hadija, naomba tulia, nipate kuambia mwenzako naumia. We Hadija, naomba tulia, nipate kuambia mwenzako naumia. Moyo sojiwe mwenzako mimi najikaza navumilia we sana tangia uniache mama. Moyo sojiwe mwenzako mimi napambana nikipata we kidogo tutumiani bwana, roho yangu inauma inauma sana milo inauma inauma sana. Ulikuwa we ustazati sasa hivi umebadilika.
Mapenzi kama ndivyo alivyo tunajua mwanangu hapo. Lazima tu umie. Tia swali kwa mwanetu sasa hapa.
Da, kwa swali sina.
Hauna swali wewe? Una nini la kumwambia mwanao sasa hapa?
Mimi cha kumwambia nataka kumwambia inabidi apambane ajitume.
Au vipi eh? Kama anavyofanya sasa hivi. Aendelee kupiga hatua. Sawa, mgeni mwanetu huyo hapa. Nakuaje hapo?
Kama ka Na kwa jina naitwa Mdogo Askari Officer, jina langu la maarufu wa usanii.
Sana kama nani tunaondoka.
Yeah.
Sema wewe na wewe rafiki yangu unajificha sana rafiki yangu. Producer mnawaficha hao ujue hawa.
Tupo.
Mizigo inasikilizwa lakini ndo kama hawaonekani sasa.
Tunaonekana hapa ndugu yangu, ndo kama hivi mshatufumua na tumefumuka sasa.
Oya mdogo wa sasa tumemkamata Vingunguti huku. Tia mibango kwanza hapo.
Au sio?
Tia mibango.
Hipati apenda na umekutana kimeumana. Vijana wanakula bata mitungi kwa sana, wanarudi asubuhi ya wanaongozana, walikesha jana, walolala pole ya usitulokesha tulinjoi sana. Tukipata sie wangana bana. Dwa nyingi tuombe atulinde labana, wakichinja mbuzi tuchinje ng'ombe, twasusi na nyama, walitupa salamu amasava kumbe amasavana.
Salamu kwa Masava kumbe Savana au vipi?
Kumbe amasavana sio kila mwana anayekupa hayo ukajua mwana, wengine sio wana masnichi tu sana.
Au sio? Wengine masnichi.
Yeah.
Sawa mwanangu. Mchape kwanza mwanetu. Alafu tutarudi kwako baadaye kidogo hapo.
Mimi kwa swali la Yasa, sio? Mimi naweza nikamwambia nachohitaji mimi yani sina maswali ya kumuuliza sana, nachohitaji mimi azidi kuwa na mwendelezo, asiishie hapo alipo, azidi kuongeza juhudi, azidi kufanya vitu vizuri, yani kwa dunia nzima nimtambue, mjue nani.
Au vipi eh?
Yani mimi kwa maswali yangu yani azidi kuongeza juhudi nyingi sana yani.
Nakubali mwanangu.
Yeah, ndio.
Maswali hakuna hapa kwa MC wanataka kuimba tu. Ngoja tupeleke kipaza hapa.
Yeah.
Ngoja tupeleke kipaza huko mwanangu. Mge mwanetu huyo hapa kwanza. Inakuwa vipi hapo officer?
Nakuwa fresh tu.
Kama nani sasa hapo sisi?
Nakwenda kama Sita Brain.
Sita Brain.
Supplier wazee wa ngwe.
Oya ngwele au vipi eh?
Sio ngwele ngwe.
Ngwe. Hiyo ngwe inakaaje sasa mwanangu hiyo?
Yeah.
Ngwele nakubali. Sawa. Wewe una swali mwanangu, hebu mchape swali mwanao.
Mimi na swali kwa EYOO Yasa. Nilikuwa na swali moja tu.
Ndio.
Tunasikia kafanya kazi na J Kombati, kafanya kazi na Buda Zone, kafanya kazi na Jeusi.
Ndio. Vile vile.
Wote wasanii wakubwa ndio tunawafahamu, lakini yeye pendekezo lake anapenda msanii gani ambaye afanye naye hata yeye mwenyewe atafurahi.
Atafurahi.
Wote anafurahi, lakini kuna mtu ambaye nikifanya naye atanifikisha sehemu fulani.
Kweli mwanangu. Hiyo ngwe hizi hapo mwanangu hizo nakubali.
Ndio swali langu. Ayasa.
Da, msanii ambaye natamani kufanya naye bwana ni wengi. Yaani sio mmoja. Sema mmoja.
Sasa tupatie wakati hao wengi kuna mmoja ambaye una
Ila kwa haraka haraka ambaye naona kwa sasa hivi nikifanya naye kidogo naweza tukasogea Balaa MC kokote kama ananisikia.
Au vipi eh?
I wish sana nifanye naye kitu.
Makolo yake una makolo yake?
Makolo yake sina, ila yanaweza kupatikana.
Au vipi eh?
Ila I wish kwamba nifanye naye moja dude moja liondoke mjini.
Au sio?
Yeah.
Ngoja tujaribu kumtafuta, ikiwezekana pia mwisho wa kipindi tutakuachana na dubwasha lake.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ngoja tuendelee kumtafuta. Mge mwanangu kule nani, mge simu mwanetu kule.
Hamna shida.
Vipi hapo?
Kama kawaida.
Oa ile kofia kama upo Serengeti mwanangu.
Ya, wale watu watalii wale, watu tourism wanalijua ile kofia akiliona tu ya.
Wanalijua hilo, wakiliona tunajua kweli. Vipi hapo mwanangu?
Fresh naenda kama Kwato Defender dance.
Kama nani sisi tunaishi?
Ya dancing, ya singeli, dance wa singeli yani.
Ndio.
Ya okay.
Da, sema madansa kuna wakati mnafikia hatua mkifikia mnaanza kutiatia huruma sana. Nimekutana na Rujo Dansa huko kuna maeneo. Da kaka bwana ndio hivyo bwana.
Ya.
Fanya hivyo, anatia tia huruma. Inakuwaje kwanza nyinyi kabla mnataka kufanya majambo afu mnaanza kutia huruma?
Hamna, si unajua katika maisha ya ukweli yani, bila kuwa mnyonge huwezi kupata kitu.
Ndio.
Lazima utie huruma, imradi hata kama wasanii wakubwa wanakuchukua.
Ndio. Ndio.
Kama mimi hapa bwana, nimeenda sehemu mwisho wa picha yani naona kama mwenzangu ajifanya kama mbabe yani katika sehemu tulipoenda, maana tulienda kushoot ile pale Nesa Nesa Levani ile. Tuenda kushoot na shangaa ile watu wajifanya na vimba, dakika za mwisho Levani kawatimua pale. Bwana nyie wawili jichengeni, ondokeni. Kwa sababu nyie mnavimba, mnanivimbia hadi mimi, sidharau. Lazima ujishushe ndo uonekane yani brand yako kubwa nini fresh.
Oe 26. Kama kawa ndugu yangu. Bana, upo live hapa Kijiwe Namba na ndugu yako producer EYOO Yasa. Huyu hapa zungumza naye na jambo lake hapo.
Inakuwaje mzee wangu? Shwari ndugu yangu. Walikuja kunitembelea hapa ndugu zangu. Wakaniambia bwana, kama kuna msanii ambaye unawishi ufanye naye ndugu yangu bwana, mimi nimewishi nifanye na wewe dude moja la hatari sana liondoke mjini hapa. Ndugu yangu. Kabisa ndugu yangu. Kabisa kabisa. Kwa ndo hivyo ndugu yangu. Hapo naona hapo nitachukua mawasiliano yako hapa, tutawasiliana. Basi hamna shida ndugu yangu.
Oya 26. Oya limeisha hilo, si ndio? Kwa udhamini wangu nakubali mwanangu. Kwa heshima. Bana wanangu, tumemsikia Balaa hapa. Sawa. Bana mwanetu hapa alikuwa anataka tu kufanya kazi na Balaa MC, tumempigia simu live hapa akazungumza kwamba fresh limeisha, makolo anachukua hapa hapa kwa mnyamuzi wako Tandu, tunamaliza, si ndio? Tugee mwanetu kwanza pale, mgee mwanetu tumalizane naye.
Ya kabisa.
Tugee hayo makolo kwanza, alikuwa vipi sasa huko mwisho wa siku?
Ya, dakika za mwisho sisi tumepiga kazi pale, tulikopo watu 150 tukapiga kazi, tukatoka wale pale watu tumakono wake walivyotimuliwa wamekuja kutoa lawama. Sisi tukawapangia ndugu zangu, nyie msiishi hivyo katika maisha. Msijifanye mnavimba kila sehemu, kuna muda inabidi ujishushe.
Amini.
Imradi upate connection, imradi upate contact, ufanye kazi na watu wakubwa zaidi ya wakubwa.
Au vipi?
Yeah.
Sawa mwanangu, watu wameelewa kujua madansa wenzio. Sasa sikiza.
Wameelewa madansa, yeah.
Wewe cha kufanya chapa swali kwa mwanao hapa.
Ya, mimi swali langu moja tu.
Ndio.
Katika mziki wako unaofanya wa Singeli. Katika mziki wako unaofanya wa Singeli. Yaani unategemea mafanikio gani makubwa yani? Makubwa kabisa, au unategemea kitu gani kikubwa ukipate mbele yako yani? Lazima katika maisha uwe na ndoto. Kitu gani kikubwa ni upate mbele yako?
Mimi ninachotegemea kikubwa ni kufanya makubwa kwenye muziki wa Singeli. Yaani ni kufanya muendelezo hichi ninachoendelea kukifanya, niendelee kufanya vikubwa zaidi mpaka nifikie lile lengo ambalo mwenyewe nalitaka.
Au vipi?
Ya.
Kama lengo lipi ambalo unalitamani kwamba Mtanzania pia asema Yasa aliwahi kutuambia kitu fulani na kimetimia.
Yaani kikubwa ndo hicho, yani ndoto zangu mimi nije kuwa kama zombie yani.
Uwe kama zombie au vipi?
Ya.
Sawa. Oh, wanangu tumalize hapa. Mwanangu hajachapa swali huyo hapa. Inakuwaje hapo?
Kama kawaida.
Kama nani tunaishi hapo?
Ya, Nila ni MC 47 number 47.
Au vipi Nilan?
Yeah.
Sasa sikiliza. Unaona nao walivyofanya hapa mwanzoni kabla ya kuchapa swali sasa wewe kanyaga huko.
Yeah. Sawa, umesema unanipenda ila mi nitakupa nini? Wewe wa Masaki, mi wa Vingunguti.
Watanzania wako kule sasa tunaishi nao vile vile.
Sawa, umesema unanipenda ila mi nitakupa nini? Wewe wa Masaki, mi wa Vingunguti, wapi na wapi? Wewe wa Masaki, mi wa Vingunguti, wapi na wapi? Wewe wa Masaki, mi wa Vingunguti. Mwenyewe nimesahau rafiki yangu.
Haya, baridi so mbaya mwanangu.
Ngoja.
Chapa swali kwa mwanao hapa sasa.
Ya bwana, mimi swali langu la kumuuliza producer Yasa, yani alianza, yani alijigundua vipi kama ana kipaji cha kufanya mziki yani?
Au vipi?
Ya.
Wewe kwani wewe ulijigundua vipi hapo?
Mimi nimemuuliza kwanza yeye, si unajua?
Au sio?
Ya.
Ah, bwana anakimbia kimbia huyo. Twenzetu hapo mwanangu.
Bwana mimi kipaji changu mimi nimekigundua tangia nipo shule. Kwa sababu mimi shule bwana, kwenye dawati langu ambalo nilikuwa nakaa ni nilichora hadi ile laptop yani. Nikawa nagongesha shule hiyo darasani hiyo.
Ulikuwa unachora hapo?
Yaani kwamba pale kwenye ile nini lile dawati lile nimeweka laptop.
Dawati hilo.
Mpaka nilipataga kesi shule.
Huo naonekana yani hiyo ilikuwa mkoani huko, Songea huko.
Wapi hiyo? Shule gani hiyo? Songea hiyo.
Ya ndo niliposoma huko.
Ndio.
Hiyo zamani sana, kitambo hiyo.
Miaka kama mwaka gani huko?
Hiyo kwa mwaka 2000 na ngapi, kwenye 2012 hivi.
Nakubali mwanangu.
Kitambo sana hiyo.
Hiyo primary secondary hiyo?
Hiyo 2012 unaona ilikuwa sekondari.
Hiyo sekondari eh? Ukalitia laptop pale juu pwa unagongesha wewe.
Ndio.
Da! Oya sio poa.
Yani kwamba ndoto zimeanza muda, yani sio leo sio jana, ni muda sana.
Mimi nikajua kwamba mimi nilikuwa nasema mimi nilikuwa pia madawati tu, kumbe ukachora laptop kabisa kwamba hapa mimi leo naishi na muziki.
Yani ni ndoto, yani kwamba kitu ambacho nakiwishi tangia nasoma.
Au vipi eh? Miaka hiyo hapo.
Ya, na nafanya kitu ambacho nakipenda ni kutoka moyoni.
Unafikiri kwa hapo sasa hivi ulipo wewe, tangu ulipotokea, tunaamini kuna hatua ambazo umezipiga, si ndio?
Ndio. Yeah.
Hatua ambazo wewe unaweza kusema kwamba hizi mimi nimezipiga hizi hatua na fresh kwako kwa sasa hivi ni zipi na zipi?
Hatua nilizozipiga kwa kikubwa mimi naona nilichokipata ni jina.
Jina.
Yaani jina langu limekuwa kubwa tofauti na jinsi nilivyokuwa nimeanza.
Au vipi eh?
Yaani nimekuwa maarufu kupitiliza yani.
Mzee wangu, tuambie katika hatua ambazo umezipiga sawa, lakini wasanii ambao umewahi kufanya nao kazi ni wengi sana.
Yeah.
Msanii yupi ambaye aliwahi kukupa challenge kwenye kazi ukaona da hii kazi mpaka imeisha hii ilikuwa sio poa yani?
Yeah. Da, kazi ambayo nimeipata challenge kubwa kwamba kuna msanii anaitwa nani, Buda Zone ambaye nishawahi kufanya naye.
Buda Zone.
Kuna nyimbo moja inaitwa Nimejipata. Ile nyimbo nimemix karibu mara 4 yani.
Walikuwa wasikii kitu.
Yani kwa sababu nimeigusa mara ya kwanza akaniambia da, mwanangu kuna vitu vyako sijavisikia bado, sio kweli. Ushaona? Nikaja nikaigusa tena mara ya pili. Akaniambia bado mwanangu ongeza. Mara ya tatu ndo kaja kuipitisha. Yani nimeigusa tuseme mara ya tatu ile nyimbo mpaka imekuja kukamilika, yani nimekuja yani mara 4 tuseme ndo linaondoka.
Mara ya nne ndio linaondoka sasa.
Na limeondoka mjini moja kwa moja.
Moja kwa moja. Sasa wewe kwa nini ushawahi kukaa kumwambia bwana Buda ili juu ili dude wewe ulitia hata chupa basi ndugu yangu ili endelee kupenya penya.
Huwa anamshauri, nishamwambia sana ila akasema mwenyewe yupo kwenye mipango hiyo kwa sababu kuna vitu anaviweka sawa, si unajua kila kitu mipango.
Kwenye mipango hiyo eh?
Yeah.
Sawa. Mge mwanangu huyu hapa, mge mwanangu. Mimi nataka uniambie wewe show gani ambayo aliwahi kwenda kufanya Yasa kama DJ akampigia msanii na iliua kinoma noma.
Kuna show moja sikumbuki ilikuwa lini, tuliingia Chanika one point hiyo.
Ndio. Chanika huko Chaksi zone.
Nilikuwa na msanii wetu bwana mdogo Askari.
Askari.
Ilikuwa timu ya vumbi kitimtimu.
Oya sio poa.
Kasongo alikuwa kibao, Makasongo.
Makasongo anajijua huko.
Makasongo alikuwa kibao anajijua. Ila sisi ile show ilikuwa hatari, show imeisha mapema tu.
Walijikusanya.
Mapema tu tumemaliza shughuli.
Ilikuwa kama mida ya saa ngapi ya mishale?
Show imeanza saa 6 mpaka saa 8. Watu wamecheza mpaka wamechoka wenyewe, ndio naposema Kasongo bwana, basi msanii umetuchezesha sana.
Wameamua kuondoka. Walikubali kabisa.
Walokuwepo nadhani taarifa anazo.
Da kweli, ngoja tuongee naye msanii hapa. Bado tunaambiwa hiyo ndio show ambayo umekinda sana na ukiona Yasa.
Ya show kali, si tukitupa show tunaua, hatujigambi.
Tunataka tujue energy zenu mkiwa nyinyi kama ndo mnaenda kuperform, huwa mnajiandaa vipi na namna gani mnakwenda kusema kwamba tunaenda kukamua pale inakuwa poa.
Ndio. Yaani sikufichi katika maisha ya music, kutaka kufanya show sehemu yoyote, kaa ukijua kuna watu wanakuangalia kwenye stage, je, anafanya kitu gani? Na ukijua ni stage ni kitu fulani ambayo yani ukicheza vibaya kwenye stage unaumbuka.
Au vipi?
Kwa hiyo unabidi ujiamini. Kwa hiyo sisi kokote tunapoenda waga tunajiamini. Na mimi hata mwanangu akikaa kwenye kibodi kwenye mitambo yake huwa mimi nashikia furaha sana, na issue ya leo tunaua. Na mwenyewe ni kuaminiana, yaani niamini na mimi namuamini.
Sawa.
Ndio.
Tofauti na kujiamini kwenda kwenye stage, kitu gani kingine unakifanya kabla hujapanda kwenye jukwaa?
Ndio. Kitu ambacho kabla sijapanda juu ya jukwaa, kwanza namuombaga kwanza Mungu kwanza. Cha kwanza namtanguliza Mungu, cha pili najiamini, chengine huwa naangalia mashabiki wanahitaji kitu gani. Nacheza na mashabiki yani.
Wewe msanii gani ambaye ukikutana naye kwenye jukwaa alafu umetangulizwa wewe alafu anafuata yeye unasema huyu mimi akipanda huyu KO yani.
Hamna, mimi waga katika music huwa hata nimuone msanii mwenzangu anafanya show, mimi huwa simkamii, mimi nafanya kama kazi inavyohitajika.
Inavyotaka.
Yeye ataimba followers wake atamfollow na mimi nitaimba followers wangu mimi watanifollow.
Au vipi eh?
Kwa hiyo muziki sio ushindani.
Sawa.
Yeah.
Tumgie mwanangu yule kule yule.
Yeah.
Yupi ambaye akikaa hapa inakuwa poa?
Da, mimi nachosema ni kimfano akikaa na yani mdogo Askari akikaa Hata Chino Kid yani.
Chino Kid Kidocho kashamaliza huko ujue kwa Chino Kid huko Kidocho huko.
Chino kama Chino yani wana
Unasubiri nini?
Chino yani Chino akikana mdogo. Chino yenyewe anasubiri vile vile.
Chino yenyewe anasubiri.
Yeah.
Kwa hiyo wewe
Kwa sababu ana power, ana punch, namuelewa
kwa nini umemwona Chino Kid wewe?
Nimemwona kwa sababu Chino Kid anapiga kama mapiano. Sasa jua huyo wenyewe mistari ya mapiano anapita kokote anapita.
Au vipi?
Ndio maana nasema hata Chino Kid yani. Ukiachana wasanii wote, hata Chino Kid maana wote anawezana nao.
Msanii yupi kwani singeli akikaa naye na kuwa poa?
Dulla Makabila.
Makabila.
Yeah.
Wenyewe ndo singeli kwanza anakuambia Dulla Makabila ndo Diamond wa muziki wa singeli. Wewe unasemaje hapo?
Hamna, so Diamond.
Wewe unamuona nani sasa mwendo wa singeli?
Umesikia? Yaani hadi sasa hivi yani wasanii wa singeli yani hamna mseme mkubwa. Hamna. Maana kila mtu anaimba, kila mtu anaimba, ukimsikiliza kuna watu mtaani wanaimba.
Bado. Au vipi?
Yaani wanaimba hapo mitaani tu wametulia yani, wanaimba kichizi.
Sawa.
Yaani maana yake sasa hivi bado yani sijaona yani. Hata kama J Combat ile nyimbo yake Wivu imeiti bado sijaona. Yaani hadi sasa hivi yani bado sijaona.
Au sio? Baridi.
Lakini ipo siku itatokea yani yupo mtu yani.
Atakuja kuamsha huko, itakuwa ushetani ule ule.
Ya, atakuja kuamsha, yupo. Vile vile ndo atakuwa namba 1 hadi Marekani huko.
Nakubali mwanangu.
Ya.
Sawa. Mge producer kipaza. Producer bwana, kama unavyojua serikali imeamua kurasimisha muziki wa Singeli.
Ndio.
Wewe kama producer imerasimisha kwamba muziki wa Singeli ndio mdundo wa taifa kutoka sasa, si ndio?
Ya kweli. Ndio.
Kwanza tuambie unachojivunia kupitia hilo, lakini pia kama maproducer mnatakiwa kufanya nini kwenye muziki wa Singeli ili nafasi tuliyopatiwa sisi kama watu wa Singeli tuendelee kuishikilia na tusinyang'anywe hapo baadaye.
Ya. Cha kwanza kabisa mimi nishukuru serikali kwa kuipa thamani mziki wetu, kwa sababu mziki wetu bwana ulikuwa kuthaminika umeanza kipindi cha sasa hivi, lakini ulikuwa unaonekana mziki mmoja wa kiuni. Yani hata ukipigwa sehemu hivyo unaonekana huo mziki wa kiuni. Lakini mpaka unapata thamani kwamba nchi yenyewe inaupa thamani mziki huu kwamba mziki yani upo kwenye listi ya mziki. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe kinanipa sana faraja na kinanipa nguvu ya kuendelea kuufanya mziki. Yeah. Kwa hiyo maproducer kikubwa tuendelee kufanya vizuri. Yani tuendelee kufanya vizuri afu pia tuwe sana wabunifu. Jitahidi sana kubuni vitu fulani kwenye hii singeli, yani tutafute vitu fulani vya utofauti yani ili tuendelee kusogea.
Nilimsikia Master J kwenye kituo kimoja cha television, alikuwa anafanyia mahojiano akasema kwamba kuna sound hasa ma producer na ma DJ wanatakiwa kutengeneza mziki ambao ukipigwa club unausikia mziki haupei, yani unausikia mziki kama ambavyo unapopigwa piano ile kiki inavyopita.
Yeah. Yeah. Yeah, mikito isikie ile ile.
Sasa hicho kitu hicho tunawezaje kukitatua kikawa hivyo alafu mziki wa Singeli unapigwa club na kwenye maklabu ya duniani huko?
Yaani kikubwa bwana, wasanii wa maproducer wa singeli tuendelee kuongeza ujuzi. Yaani tujitahidi sana kuongeza ujuzi kwa sababu si vitu vyetu si hivi bado hivi vya yani tuseme local, kwa sababu hata tukienda kwenye show mfano tunapopiga show tuna ile visual DJ unafungua tu ile unagongesha. Kwa hata kwenye kutengeneza mziki wetu watu tufanye vile vitu vikubwa sana. Kwa ndio maana mziki wetu unakuwa kawaida. Kwa kikubwa ndio tuongeze ujuzi yani.
Wewe unahisi kwenye binafsi yako unahisi kwenye kitu gani ambacho unatamani kujifunza zaidi kwenye uproducer ili uwe master zaidi?
Tuzidi kujua vitu.
Yani kuna kitu unahisi kuna kama hiki kitu mimi sina na nakitaka na nakipata wapi?
Vingi, vingi sana.
Kama viwili tupatie.
Yani vingi, vingi sana. Yani kuanzia kwenye hiyo mix, kwenye kupiga beat sina shida. Ila kuanzia kwenye hiyo mix kuna vitu vingi sana. Japo nafanya kwa uwezo wangu, sijawahi kufundishwa na mtu wala sijawahi kuelekezwa.
Au vipi?
Yani ni mwenyewe tu najikuta nafanya. Ila naamini kwamba nikipata mtu au nikijifunza zaidi nitafanya makubwa zaidi.
Sasa tunamgusa tu hata selector Mason yule si engineer.
Ndo yani ndo kinachotakiwa kufanya hicho sasa, kinachotakiwa.
Sasa si yupo UBT pale unaingia tu miguu miwili kwa kandoro pale.
Itabidi nifanye hivyo sasa. Itabidi nifanye hivyo.
Sasa ndio tunakufungua leo macho wanangu. Au mnasemaje hapo ndugu zangu?
Hamna, sio kwamba unanifungua, yani kwamba yani njia, yani kama unavyosema njia, kwa sababu hata wewe mwenyewe huwezi ukampata tu hivi hivi.
Au vipi?
Lazima kuna mtu mpate na ndo.
Au vipi? Wewe tutampigia sasa mwanangu. Tutamjenga bwana Yasa huyo hapa inakuwa poa, si ndio?
Itakuwa vizuri sana. Yani kwangu mimi itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Sawa. Kwenye game sasa hivi tuambie wewe kama producer unafikiri na album nyingi sana zimetoka.
Ndio.
Umeona? Album ipi ambayo unaiona mtaani inasumbua sana?
Albamu kwa sasa hivi inasumbua. Mimi kwa sasa hivi bwana naona albamu ya msanii wangu ndio inasumbua sana, mdogo Askari. Kwa sababu kila ninapopita afu simu pia zimekuwa nyingi, yani bwana kikazi.
Acha bwana. Simu nyingi.
Yaani ukipata muda hata mwenyewe isikilize kwanza.
Mimi nimesikiliza nikakosa kwa makusudi nikajua utapiga umepepelea nyumbani bwana.
Yaani ukipata umekaa umesikiza ngoma zote. Ya kabisa, hamna, sio nyumbani. Yaani ipo hivyo, yani kwangu mimi ndo naona hivyo.
Subiri mwanangu si MC, mge mic huyo hapo MC. Niimbie nyimbo moja hata verse chorus tu ya mwanetu hapa.
Mwanetu au vipi? Verse au chorus?
Hata chorus basi, tugie hata chorus hapo.
Hapo mimi naijua ngoma moja ile Sinchwele.
Twende humo humo, Usinchwele au si?
Sinchwele mie si ngwele, sinchwele mie si. Yaani tukiacha makuzi kusema kweli umetembea kweli, hata mwenyewe nimeisikia. Sababu mimi huku sio mtaani kwangu, mtaani kwangu Chanika.
Au vipi?
Lakini tunaisikia ile ile.
Au sio? Sawa, ngoja tuongee na mwanetu hapa. Oya. Sio ngwele hapo, ilikuwaje kuwaje kapatikana ile goma kwanza? Maana ile goma mimi mwenyewe nikikaa maskani sio mtu mmoja na wanangu wanaligonga sana yani.
Usinchwele mimi sio ngwele, wazee wa ngwele bado ngwele sio ngwele. Ile ngoma yani ujue katika maisha ya music si unajua. Si ni wasanii ujue. Hata kama ninaambia heshimu brand ya mtu, si ndio?
Au vipi?
Kwa hiyo unaweza ukawa na brand yako, labda mtu fulani anaitwa nani nani, afu mtu katika kuimba kaja kukugusia kwenye brand yako. Kwa hiyo mashabiki huwa wanakuwa wanasikiliza, imekuwa vipi, mbona kama kuna kitu katika brand yako?
Wewe nani alikugusia wewe kwenye brand yako?
Anajijua mwenyewe, siwezi nikamtaja, siwezi nikamtaja.
Si ndio tunaweka wazi. Basi ninongoneze mwanangu.
Siwezi nikamtaja, anajijua mwenyewe, anajijua.
Ninongoneze. Baridi, si ndio?
Kwa hiyo
Si ndio wanangu? Au mtaki mimi nipe jambo.
yani si kwa sisi tuna watu kama tunaita mkodombwe. Unajua? Kwa hiyo mimi ile nyimbo katika kusikia hapo ikawa inaenda kila mtu. Wa bwana, mbona naona mzee wa Ngwele kama kuna mtu kati ya neno linaitwa Ngwele. Ngwele Ngwele, sikiliza ile ngoma, wadau sio kweli mwanangu. Haiwezekani Ngwele kaa Ngwele. Kwa hapo tunabidi hiyo vipi? Mimi nikakaa nikamtungia tu ngoma moja, nikamwambia hapo imbaye, nikampigia kipande chake, nikamwambia unakumbuka ulisema, unajua. Kapiga yeye ndo akatia kipande chake, usinchwele mimi sio ngwele, nikamwambia wazi wa ngwe bado ngwe sio ngwele. Yeye akapiga usinchwele mimi sio ngwele, nikamwambia wazi wa ngwe bado ngwe sio ngwele, yani kwamba heshimu brand ya mtu.
Sio ngwele. Au vipi?
Kwa hiyo maisha ya kuheshimiana brand, kila mtu aheshimu brand ya mwenzie. Ni hayo tu.
Kwa kumbe albamu yake kumbe naye imejisogeza kwa sababu ya hiyo ngoma, au sio?
Hamna, yani siwezi nikasema hivyo kwa sababu ni music. Kwa sababu watu wanasikiliza muziki. Mimi yani mambo hayo naacha mashabiki ndio wanajua wao, ya ndio.
Au sio? Sawa. Mimi nafikiri 45 umeisikia hiyo kwamba mwanetu wewe usizungumzie tu brand za watu. Defender wewe.
Hamna, nimesikia kikubwa ni kila mtu aheshimu brand ya mwenzie. Ujue muziki bwana, ma MC inabidi tusapotiane. Hata kama tukiwekeaga wigo maisha mpaka na kwa tuishi.
Na vipi?
Unajua? Kwa hiyo muziki kusapotiana, si kama muziki maana muziki wa Singeli tunaimba muziki ni huu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo kila mtu aheshimu brand ya mwenzie. Kwa hata sisi wenyewe mashabiki tutaweka kwenye hali nzuri. Wewe brand yako inaishi na brand ya huyu. Kwa hiyo na kwa mashabiki sisi tunawachanga.
Hasa nyinyi wasanii kwanza mnaishije katika namna hiyo? Na mnapata tabu jua mashabiki na sisi kuwatetea ujue. Hapa yenyewe sasa inakuwa vipi unafikiri hapo?
Hamna, ni fresh tu. Yani si ndio hivyo, yani maisha kama unavyosema tu, kila mtu aheshimu brand ya mwenzie, ndio hicho kikubwa tu. Yani kwamba fulani wale pale waishi na huyu, wa huyu aishi na yule.
Hamjai kukutana hata place moja yoyote?
Place, mamsi kukutana sana tu. Unajua kuna zile za club, za mashow, mwanangu njoo ni support nini, kwa hiyo tunakutana sana.
Kwenye mashow wapi? Hajawahi kukuita hata kwenye show zake nini?
Kutuita ambao washatuita show kama mbili hivi sikosei. Mbili kama mbili hivi.
Akaunga au ndio ile bwana tusapotiane tu.
Tusapotiane kwa sababu MC mwenzetu watu wanasema Alikiba na Diamond wakiitana kufanya kitu anaweza akampa hela Mondi labda. Kwa hiyo ni maisha kusapotiana. Bwana ni support ni kusupport, utakuwa na jambo lako mimi nitakuja, mimi nikiwa na jambo langu nitakuja.
Au vipi?
Kwa hiyo ni hayo tu.
Sawa.
Yeah.
Producer, hichi kitu ambacho kimetokea kwenye hizi ngoma mbili hapa.
Ndio.
Wewe kama producer wa Mdogo Askari, wewe kwanza mwanzoni unaisikia ili kuchukua vipi?
Kwangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni kama wanapeana challenge, wote si wasanii. Ni kama tu wanapeana challenge. Kwa hiyo ni tuseme ni muendelezo tu wa muziki wenyewe yani. Yaani ndio muziki wenyewe, yani muziki kwamba moja ya muziki ndio huo.
Moja ya muziki ndio kubishana.
Kubishana kama hivyo, kupeana challenge. Ndio maana watu wanafuatilia.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, wewe ambaye unatazama Kijiwe Namba sasa hivi jua kwamba hii ni kabla tunaelekea kwenye tatu za uswazi. Baada ya hapo tutakuja kugusa kwenye ushubwada. Wanangu watatuambia hapa wao wakikaa ushubwada wao, stori zao wanaongea vipi, si ndio bana?
Ndio.
Lakini kabla tujamaliza, mimi nataka uniambie wewe kwa kukaa na Askari, kwa sasa hivi unamuona wapi?
Namuona mbali sana. Yaani namuona mbali sana kwa sababu ana uwezo mkubwa yani wa kutunga.
Au vipi eh?
Kwa hiyo namuona mbali sana. Yaani kikubwa ni hivyo tu, aongeze juhudi, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi, ngoma nzuri, ngoma kali ziondoke. Ila namuona mbali sana, mbali.
Sawa.
Yaani kwenye singeli, mbali sana.
Baridi mwanangu. Bana, twenzetu mapumziko mafupi, tukirejea tunadondoka kwenye tatu za uswazi, lakini tu usisahau unao nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo inapita hapo chini ambayo ni 0757 au vibana 090646 na kwa pole kinoma noma, usitoke. Hii ni Kijiwe Namba.
Tumerudi zetu hapa, tumetoka kwenye tatu za Uswazi kama unavyojua huko mwanzo tulianza na Mchape, Mbala, Kabali, tatu za Uswazi. Sasa hivi tunamaliza na Ushubwada. Niko nao wanangu hapa, wazee wa ngwe, au sio?
Ya, bado ngwe.
Ngwe hizo hapo.
Loki ya mdomo siri ya moyo, tupunguze kidogo wazee wa ngwe bado ngwe.
Au sio? Sawa, loki ya mdomo.
Siri ya moyo.
Ah. Yeah.
Ukipenda tuite wanatumaini kisa pilipili 50.
Ah ah.
Wanatumaini kisa kitu kidogo tu.
Oa, tupo hapa kwenye Ushubwada, wanetu wanatuambia kwamba wanatumaindi wanafanyaje? Sasa mimi hiyo nataka mtuambie ndio inakuwa vipi kwanza hapo.
Yaani hiyo kukumaindi kisa pilipili 50 kwamba mtu anakumaindi wewe kwa jambo dogo.
Au sio?
Kwa kitu kidogo sana yeye anakumaindi yani.
Pilipili 50 kaka pale.
Pilipili 50 yani kitu kidogo sana yeye anakuja anakumaindi.
Nani aliwahi kuwa mind nyinyi kwa sababu ya kitu kidogo sana tu?
Ah, wapo wengi tu.
Mimi najua defender anaweza kanipasulia hapo. Wewe nipasulie yai hilo mwanangu defender. Nipasulie yai. Nani anayewa mind nyinyi kwa kitu kidogo tu?
Da, ndugu yangu. Yaani sikufichi hilo swali inabidi angejibu ule kule kwa sababu hicho kitu kikubwa sana yani. Kikubwa sana na yani inabidi aelezee.
Askari hapa, ajibu askari.
Ya, sisi tulikuwa na chungwa bwana. Sisi tulikuwa na chungwa, mwisho wa picha ile chungwa limenyang'anywa yani. Wanajijua, si wataji, wanajijua.
Ngoja tuliongelee hilo chungwa gani hilo? Mtaji humu ndani. Tuambie mwanangu ilikuwa vipi?
Bwana, sisi hiyo kauli ya wanatumaini kisa pilipili 50 sio kauli ya kwanza, hiyo ni ya pili. Ilikuwa ya kwetu wanatumaini kisa chungwa. Kwa wanatumaini kisa chungwa ilikuwa ni msemo fulani wa mshangao kwamba kila mtu lazima ashangae. Kwa ajili gani yule jamaa anatumaini kisa chungwa?
Au sio?
Hiyo wanatumaini kisa chungwa imetokea mbali sana hiyo. Hiyo sikio tunaenda kupiga show Bagamoyo na mwanangu Yasa. Afu show ilikuwa kama pembezoni ya barabara.
Ya barabara.
Kwa hiyo show hazijaanza likaja gari, yale magari makubwa Scania unajua. Sasa kuna mchizi kule kwa kama kuna magunia gunia machungwa. Mshikaji akawa anashusha shusha nini, ilikuwa mwisho fresh kago kamaliza kapewa dira akachukua chungwa ile Moja tu ambao wale machungwa waliodondoka mule ndani alikuwa pembeni.
Moja.
Kushuka na lile utani boy na dereva amemind ule wakaanza kumtolea nini mapanga anamkimbiza.
Mshikaji.
Mchizi akaja sehemu yetu ambayo tumekaa dau tunapata pata mambo si unajua.
Ndio.
Akalalamika, haiwezekani wadau kwa tumaindi kisa chungwa. Kwa washikaji ile wakawa na tamaki, bwana sio kweli, acheni kummind kisa chungwa.
Sio kweli.
Kwa hiyo ule msemo mimi nikaukubali, nikaona da kweli sometime mtu anaweza kukumind kwa mambo madogo sana kweli, tukauleta huko nini ukatrend, ingawa kuna watu nao wakaubeba sasa hivi wakuwa wao, sisi tukaubadilisha tukawa natumaini kisa pilipili 50.
Madogo.
Kwa hiyo nao bado ni yani yale yale mambo ya kumaindiana kwa jambo dogo tu, ila kuna vitu vimetofautiana, chungwa na pilipili kuna tofauti nao ya.
Au vipi? Kwa hiyo yani imetoka kwenye chungwa mpaka kwenye pilipili.
Kwenye pilipili 50.
Alright. Utamu umechukua?
Sema Sema tumaindi kisa pilipili 50 tu. Yeah.
Oya, wewe ukichukua utamu si unabaki na vya kuwasha, si ndio bwana? Tamu yake chungu, tamu yake kali, si ndio?
Yeah, ndio. Ndio,
Bwana hili kwa oya, waambie Tanzania kabla ya yote kwanza. Uambie Tanzania unapatikana wapi, lakini kabla ya kufika huko, sio nataka tu nani hapa tu enjoy, turuke. Si ndio wanangu? Hapa kila MC hapa nataka turuke tufurahi hapa. Bana nne.
Yeah, bwana mimi ni mkazi wa Vingunguti, napatikana Vingunguti Kombo.
Ndio.
Ndo nyumbani, nyumbani, nyumbani. Si unajua usiku pakataa bwana.
Yeah.
Pengine matembezi tutatembea utarudi, lakini mimi ni mkazi wa Vingunguti kabisa.
Ndio.
Wazazi wangu wanaishi huku huku ndo walipojenga. Ndo hivyo.
Au sio?
Yeah, ndo hayo tu yani.
Baridi. Mge mwanao huyo hapo amalize. Unaenda kama nani Instagram huko, TikTok, wapi wapi huko?
Da. Huko nakwenda kama Mselachete.
Mselachete au sio? Nakubali mwanangu. Mge mwanao huyo hapo. Instagram tunaenda vipi huko?
Ya bwana, Instagram, TikTok, Facebook huko tunatumia Nilan MC.
Nilan MC eh?
Ya.
Baridi pasi kule mwanangu. Taratibu sasa hapo eh. Unajua benchi letu yakatuacha hilo.
Ya, mimi naenda kama Shila kote.
Kote.
WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram.
Au sio?
Naenda kama Shila tu.
Mge kwanza mwanzo amalize kabisa huko. Unajua?
Ya, Kwato Defender, Kwato Defender.
Instagram hiyo.
Official Instagram Kwato Defender official, kwa Kwato Defender FB official, Kwato Defender wapi YouTube official, Kwato Defender TikTok. Yaani mitandao yote ya kijamii mimi natumia.
Au sio? Official Kwato Defender.
Kwato Defender.
Nakubali.
Yeah.
Mge mwanamuziki huyo hapo mbele tena. Hapo tunaenda vipi sisi?
Nakwenda kama Form 7 MC. Mitandao yote, TikTok, Facebook, YouTube, Insta, yote nakwenda kwa jina hilo hilo unanipata.
Yote. Baridi. Mge mwanetu hapo.
Kwa Facebook mimi natumia Akili Sita. Kwa Instagram natumia Akili Sita.
Kwa TikTok natumia Krisita.
Au sio?
Mzee wangu we.
Mzee wangu we. Nakubali.
Bwana mimi producer bwana, mitandao yote mimi jina langu hilo hilo natumia kama Oyasa.
Sawa. Lile basha lile vipi, halijakubali moto lile? Turuke hapa vibe kidogo.
Hilo naona sio hajaliweka moto hili.
Halijakubali eh? Baridi hivyo hivyo mwanangu, hapo kapela letu burudani hapa, si ndio?
Mdogo mdogo.
Tuanzie hapa sasa.
Au sio?
Baridi.
Kila nikimpa naitikia bichwa hilo, au sio?
Sawa.
Twende tena, si alikuja na mapepo anataka tumuombe.
Bichwa hilo.
Unajifanya mwema kumbe mbaya.
Bichwa hilo.
Umezidisha umalaya.
Bichwa hilo.
Unadanga mchana uoni haya.
Bichwa hilo.
Watakufanya vibaya.
Bichwa hilo.
Mda wote unanuna ucheki.
Bichwa hilo.
Ukishakunywaga vismati.
Bichwa hilo.
Unagombana na mabesti.
Bichwa hilo.
Kila mtu unamwona kinyesi. Uwe dada ukiambiwa I love you. Ukishikwa shikwa mashavu.
Bichwa hilo.
Mdangaji ukiliona pochi.
Bichwa hilo.
Boda boda kikupa lifti.
Haya. Toka hapo. Bichwa hilo. Tugee mwanetu hapo laza hizo. Twende hapo.
47. Eti ni muwaze kwa kipe licho nacho mpaka ni muwaze, eti ni muwaze kwa kipe licho mpaka, kwa kipe alicho nacho mpaka ni muwaze. Alicho nacho yeye ndicho anacho wenzie, alicho nacho yeye ndicho anacho bibie, alicho nacho yeye ndicho anacho wenzie, alicho nacho yeye ndicho anacho bibie. O jamani, napenzwa kile, napenzwa kileo, napenzwa kileo mpaka yasa yanajua. Napenzwa kile, napenzwa kileo, napenzwa kileo mpaka rado yanajua. Napenzwa kile, napenzwa kileo, napenzwa kileo mpaka yasa yanajua. Utanambia nini DX? Utanambia nini mbwa we? Utanambia nini DX? Utanambia nini mbwa we?
Na kama ngekuwepo mama, singepata tabu, ningesoma kama ndugu zangu Maulana. Ona maisha yangu mikijana, napitia magumu. We kwa salamu nianze kusalimia wakubwa shikamoni, wadogo maraba pia. Taifa langu warisi Mtanzania, mengi mikiki magumu nimepitia. Nimezaliwa hapa jijini Dar es Salaam, machoni kwangu sijamwona babara mama. Ndugu zangu walinitenga yatima, ila bibi yangu ndo walinionea huruma.
Kitembee kiimbwe hicho, kitembee kiimbwe hicho. Au vipi? Tumemaliza hapo mwanangu.
Kama MC wameisha.
Sawa, MC amemaliza hapo. Bana, hii ilikuwa ni Kijiwe Namba ambayo kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka 2 kamili za usiku hapo ambapo unataka kuvunja. Haya twende hapo. Haya twende makofi hapo. Twende. We defender, we defender, twende pale, twende, twe twe twe, twende, twe twe, twende. Umo a a a a a. We a a a a.
Inatosha, inatosha basi.
Sawa. Bana, huyu mwana anaitwa Kwato Defender, au sio bana? Ni dancer ambaye yeye anafanya noma sana kwenye huo upande ambapo ukimpa tu kazi yako basi jua kwamba ipo kwenye mikono salama. Hii ilikuwa ni Kijiwe Namba ya TBC2 kama ambavyo ninavyokuambia kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili za usiku inakuwa poa ile kinoma noma. Mimi naitwa Sleazy Maker, ukiniita Tando inakuwa safi ile kinoma noma. Lakini pia tu unao nafasi ya kutufuata Instagram kama TBC2 Online, Facebook, X zamani Twitter, inakuwa poa. 3D tuko huko. TikTok ndo usiseme kabisa tunavuruga. Mimi pia nifuate Instagram na mitandao mingine yote kama Sleazy Hitmaker underscore, ukiandika Tando nyepesi kabisa. Usisahau tu kuchagua goma lako la tatu za uswazi kupitia namba ambayo inapita kwenye runinga yako vile vile. Tuandikie ujumbe wako hapo Instagram pia. Bwana wanetu mmewaonaje? Wanafanya poa au kama wanazingua tuambie hapo, tuambie wanetu waongeze juhudi na kuwa safi ile kinoma noma, si ndio bana? Usikose Jumamosi nyingine tena, marudio Jumanne, Ijumaa na saa 5 usiku Jumatano. Wewe.